Kwa nini hukwenda sekondari? Na wewe hukufanikiwa kupata alama za kukupeleka sekondari ama ilikuwaje?
Ukinizungumzia mimi ni kesi tofauti na ni kesi za watu wachache ni wanasema, kwa sababu mi nilifeli kweli, sikufaulu darasa la saba. Ina maana nilifeli darasa la saba mara ya kwanza, nikapelekwa kurudia shule nyingine huko Buchosa inaitwa Ruhama, nikarudia nikafeli tena mara ya pili. Sasa ukishafeli mara mbili tayari umeshakuwa qualified kama mjinga.
Unakata tamaa.
Yaani unajua mfumo wetu wa elimu ulivyo, unamuona mtu mwenye akili, mtoto mwenye akili ni yule anayefaulu. Na umeundwa kwamba ukipata tiki una akili, ukipata kosa ni mjinga. Kwa hiyo na mimi nikajichukua mimi kama nimefeli mara mbili ni mjinga. Kitu kimoja ambacho nilikuwa sikijui kuhusu mimi mwenyewe na ambacho hata mfumo wa elimu ulikuwa hujui na ambacho hata wazazi wangu walikuwa hawajui ni kwamba binadamu wana intelligence za tofauti tofauti. Yaani binadamu wote hawana intelligence ya namna moja. Sasa mfumo wa elimu tulionao sisi unatambua moja tu kwamba mpaka uwe na logical numerical ndio uonekane una akili. Sasa mimi nikawa na bahati mbaya kwamba sikuwa nayo hiyo. Kwa hiyo mfumo ukaniona mimi mjinga na kila mtu akaona mimi sina akili kwa sababu sikufaulu sayansi, sikufaulu jiografia, sikufaulu hisabati. Nilikuwa napataga mazero zero mengi. Na nataka nizungumze na wazazi wanaonisikiliza hivi sasa, kwa sababu nimepata bahati ya kuwa hapa, nizungumze na wazazi wanaonisikiliza. Usimpuuze au usimbeze mwanao kwa sababu anafaulu, hafaulu masomo, hesabu, kemia, physics. Anaweza kuwa na kitu cha ziada. Muangalie mtoto wako ana nini. Mtazame sasa mimi. Mimi kumbe nilikuwa na intelligence tofauti kabisa na ambayo watu wengi wanaijua. Mimi nilikuwa na inaitwa linguistic intelligence. Yaani mtu anakuwa na intelligence ya kuandika, kusimulia. Hiyo ndio imefanya mimi nimeandika kitabu. Na ndio imefanya leo mimi nimekaa hapa studio.
Vinginevyo usingepata hata fursa ya kualikwa.
Mimi huwa nasema, huwa namwambia mke wangu kwamba mimi wakati kama ningesoma sana nisingekuwa jinsi nilivyo.
Mungu ana mambo yake.
Kwa hiyo nimekuja baadaye maishani, nimeandika vitabu vingi kwa karama, kwa kipaji sasa ambacho Mungu amenipa. Nikavichukua vitabu hivi nikavipeleka TCU, nikamwambia mimi nimeandika vitabu vyote hivi. Alikuwepo Profesa Mwesige, nikamwekea vitabu mezani. Mimi la saba, lakini nimeandika vitabu vyote hivi. Kwa nini nisome chuo kikuu? Ndio akaniambia kuna mfumo unaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Akasema wewe kwa kipaji hiki unaweza kusoma chuo kikuu. Mfumo ule ulikuwepo wakati huo, serikali iliufuta. Ndio maana upigania sana bungeni urejeshwe, ili wape nafasi watu wenye akili kama za kwangu ambao hawakuweza zamani kwa sababu ya utoto au ujinga au upuuzi wa ujana ujana, wapate nafasi ya kusoma leo, kwa sababu amekuwa mechanical akasome mechanical engineering. Kwa hiyo ule mfumo akautumia profesa, wakanipa mtihani. Mtihani ule mwaka wa kwanza nikaufeli, mwaka wa pili nikaufaulu, ndio nikaingia Tumaini University kusoma degree ya mawasiliano ya umma kutoka la saba mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo sekondari mimi kwenye maisha yangu haipo. Form 1, form 2, form 3 mimi nazisikia kwa watoto wangu.
Mpaka form 6.